Hizo ni kelele za washabiki, wanachama sambamba na wapenzi wa klabu ya Simba kwenye geti la kwanza kabisa, geti A. Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wameshawahi kufika kwenye dimba la Benjamin Mkapa, bila shaka utakuwa unafahamu wapi ambapo hili geti linapatikana, na msururu ni mkubwa, watu ni wengi, wakati milango ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa tayari umeshafunguliwa makususi kwa ajili ya kuingia kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa kwenda kushuhudia mchezo huu. Na kwamba anaonekana mmoja wa washabiki wa klabu ya Yanga, lakini anaonekana kama vile hajiamini hivi baada ya kuonesha amegeuza jezi ambayo ilikuwa ameivaa, na hii huenda inatokana kwa sababu afisa habari wa klabu ya Yanga alishasema kwamba hii mechi sio ya kwao, kumradhi, hii mechi sio ya kwao, kwa hiyo kwamba kutia hamasa yoyote kuweza kuwafanya washabiki wa klabu ya Simba, washabiki wa klabu ya Yanga waweze kuja kwenye mchezo huu. Ndio maana unaweza kuona kwamba wengi ambao wanaonekana hapa kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa ni washabiki wa klabu ya Simba. Kubwa zaidi ni siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa, dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga. Simba ndio mwenyeji wa mchezo huu. Kucheki time saizi ni majira ya saa 4 za asubuhi ambapo milango tayari imeshakuwa wazi kwa ajili ya kuweza kuruhusu mashabiki kuweza kuingia kushuhudia mchezo huu. Mazingira inaonyesha ni kidogo utulivu umepatikana mara baada ya mvua kuweza kusimama. Nikukumbushe tu ya kwamba ni siku tatu mfululizo mvua kubwa zinapiga dimba lote la Benjamin Mkapa. Kama mwanzoni niliweza kukupostia video limejaa maji, na hivi ndivyo ambavyo washabiki wa klabu ya Simba wakijipanga kuelekea kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa. Kwa sasa kama jua linaonekana kutaradadi kwenye mazingira ya uwanja huu, lakini mvua ilishapiga kweli kweli. Wao wanasema iwe jua iwe mvua, bila shaka mchezo unakwenda kucheza, lakini washabiki wa klabu ya Simba wanasema pindi unapoona kwamba mvua imenyesha alafu jua likachomoza ni dalili tosha ama ni ishara tosha kuonesha kwamba wanakwenda kupata ushindi. Lakini kubwa zaidi tunafahamu mchezo ni dakika 90, unaweza ukashinda, unaweza ukafungwa, ama unaweza ukatoa sare, ama unaweza ukatoa suruhu. Ila tu kwamba kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa mchezo wa mwisho ambao ulikutana Simba na Yanga, Yanga aliweza kufungwa magoli mawili, kwa maana kwamba Simba aliweza kupata ushindi wa magoli mawili, magoli pekee ambayo alifungwa na Kibu Dennis sambamba na Enoch Inonga. Nikukumbushe tu kwamba afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally amesema mgeni rasmi wa mchezo wa leo ni Kibu Dennis. Kwa hiyo haifahamiki kwamba Kibu Dennis atavaa suti kuja uwanjani ama atavaa jezi akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao anakuja kucheza. Lakini kwa sasa milango tayari imeshafunguliwa, washabiki wa klabu ya Simba wanajongea kuelekea kwenye mchezo huu. Wananchi wanaonekana kama wamesusia mechi hivi. Ukijaribu kuangalia ni mmoja mmoja, rangi ya njano ni chache sana na rangi ya kijani ni chache sana. Rangi ambayo imetaradadi ama rangi ambayo imechukua taswira kubwa kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa ni rangi nyekundu na kwa mbali rangi ya blue. Hizi ni rangi ambazo zinaashiria ama zinaonesha hizi ni dalili kwamba huyu ambaye amevaa jezi yenye rangi nyekundu ama ya blue ni shabiki wa klabu ya Simba. Kubwa zaidi ni kwambie kama ndio mara yako ya kwanza kutazama ama kutembelea kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV, usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata mfululizo wa matukio yote ambayo tutakuwa tunayaposti kutwa nzima ama siku nzima ya leo. Thanks for watching.
Mechi tayari wanakutana nao Al Ahly, National Al Ahly. Kwa hiyo sisi yani leo nataka tuwaoneshe ukubwa wa Simba ukoje kwa sasa.
Asante Yanga. Wewe.
Jinsi gani tunavyocheza mechi za kimataifa, jinsi gani tunavyopambana kuipandisha Tanzania hii. Sisi Simba, angalia uwanja wa Benjamin Mkapa.
Watu wamegusa kishirikisho kidogo cha, mbona unamwacha sana na maana mimi sina cha kuongea naondoka.
Sisi ndio tumesababisha uwanja umekarabatiwa.
Wewe unatugea bana.
Wanasema kwamba wao ndio wamesababisha uwanja huu umekarabatiwa. Wao ndio wamesababisha uwanja huu kuwekwa zile mabango ya kielektroniki.
Hapana, labda nikwambie.
Hao ndio wamesababisha bwana, wamemleta Arsene Wenger.
Nimekuelewa vizuri. Kuelewa, nipe nafasi. Unasikia? Hapa hata angekuja nani? Hao kibali cha kupata kuleta viongozi wamezoea. Hata kipindi kile cha marehemu baba yetu Magufuli walimleta naye rais wa CAF alikuja sawa, lakini wakatobolewa tundu. Mimi nasema hii mikwala haisaidii kitu. Tukutane uwanjani, lakini point yangu ni nini? Niseme hivi kwamba wale wamekuja kufanya hayo na kuboresha katika viwanja vyetu, na utaboresha vingi, sio hivi tu, sio Tanzania tu na mataifa mengine. Kama ukitaka kujua kwamba hata mataifa mengine wamefanya haya maboresho. Point yangu nini? Wana mkakati wa kuanzisha ligi hiyo ambayo wanataka kuanzisha ya Afrika.
Tanzania yani zikisimamiwa na timu na nchi tatu. Nyinyi nadhani mnafahamu waandishi wa habari.
Ndugu yangu, una mechi mbili, una mechi mbili hujatoboa.
Kwa hiyo wameamua kutengeneza huu, wameamua unasema
Ndugu yangu, una mechi mbili hujatoboa mbele ya mtani. Na mtani anaingia kwenye mechi hii akiwa anajiamini kweli kweli.
Nimependa hivyo.
Mtani anajiamini, anaamini kwamba yani wewe ni kama vile pombe ya ngomani.
Kuna watumia neno utogwa na kusaidia watu, na sisi sio togwa.
Unajinywea tu.
Tutoe neno pombe, kwa sababu pombe sio kila mtu anaweza akanywa. Togwa anaweza akanywa mtu yote, mtu wa haki unaweza akanywa pombe na ni togwa, na mtu fedhuri unaweza akanywa togwa. Point yangu ni nini? Niseme kwamba hawa jeuri ile ilisababishwa na upotevu wa ngao jamii kule Tanga, na ngao jamii kule Tanga hawakuipata kwa nguvu zao. Ilionyesha dhahiri kwamba walipata kwa misaada ya marefari, kwa misaada ya, yani kifupi nisema utawala tu wa kule uliamua tu tunyang'anye sisi ngao jamii, na ndio maana magoli yalikuwa yanaingia, yalikuwa yanakataliwa, na hiyo staili hiyo ndio wanategemea leo. Sasa leo sasa sisi nasema hivi bana, wewe refari uliopangwa kuchezesha mechi ya leo, tunakutakia kila laheri, chezesha unavyotaka, ila sisi Yanga leo tumekuja kuchukua pointi tatu, na hiyo hatujakuja kuchukua pointi tatu kwa kuziomba. Tutaonyesha uwezo wa kukubali kucheza mpira kwenye mvua. Tumeshaondoa hofu hii. Zamani tulikuwa na hofu hii, tukiona tu hali ya hewa kama hivi mvua, tunakuwa tunaogopa, tunasema labda chochote inaweza katokea hapa. Lakini sasa hivi iwe mvua iwe jua, na matokeo yatakayotokea tutayakubali. Iwe sisi Yanga, na tunawashauri hawa upande wa pili, hawa watoto wetu hawa wanatoka ubavuni hawa. Unajua kutoka ubavuni kule kipindi cha Adamu alikuwa anaitwa Hawa. Sasa wanasema hawa kina Hawa, hawa kina Hawa, hawa kina Hawa, hawa kina Hawa waliotoka ubavuni hawa, hawa kina Hawa, hawa kina Hawa, nyinyi kina Hawa, ujue mtaka nyinyi kina Hawa waliotoka wapi? Ubavuni. Hawa tunawaambia leo sisi tunakwenda kuondoa huo uteja wanaofikiria, tunaenda kuondoa hali ya kuogopa mvua, tunaenda kuondoa hali ya kuwatengeneza mazingira hao kuamini kwamba ubingwa lazima mfunge Yanga ndio awe bingwa. Sisi leo kwa sababu tunapokea pointi tatu, tunaamini kwamba tunaondoa hiyo vision yao.